Tunaanza kuiona familia hapa. Huyu baba anaitwa Anthony na binti yake ni Susan. Hii ni familia yenye upendo sana, ila tatizo lipo kwa huyu binti yake Susan. Hapa tunamwona yupo na therapist anamuuliza maswali, shida yake tutaijua hapo mbele. Mara akaja baba yake na kumchukua ili waweze kuenda shopping kwa ajili ya kununua vitu vya birthday yake. Walipofika supermarket, tunamwona Susan akimwahi mwanamke mmoja na kusema kuwa ni mama yake. Baba yake alivyoona vile akaamua kumfuata pale binti yake na kumtoa kwa yule dada na kuamua kumwomba msamaha kwa kile alichokifanya binti yake. Kisha akaamua kuondoka naye na binti yake, na shopping ilikuwa imeharibika hivyo. Huku bidada akiwa anabaki anashangaa tu kwa kile ambacho amekutana nacho. Upande mwingine tunamwona Esther akiwa anarudi nyumbani kwa mchumba wake na kuamua kumhadisia kwa kila kitu ambacho amekutana nacho leo kwenye supermarket. Na mchumba wake akamwambia kuwa anatakiwa aweze kukaa mbali na hiyo familia, maana hajui binadamu sasa hivi hawaaminiki sana, inaweza kuwa ni mtego tu anampangia. Kesho yake tunamwona Anthony anakutana na Esther pale pale supermarket ambapo jana walikutana, na kisha Anthony akaamua kumuomba aweze kuongea kidogo. Walipofika Esther akawa anamuuliza Anthony kwa nini binti yake jana aliweza kumuita mama yake. Kisha Anthony akamhadisia kuwa mama yake na Susan alipata ajali na Susan, ila kwa bahati mbaya yeye alifariki na Susan alipona. Na kwa bahati mbaya sana Susan hakumbuki chochote kile kuhusu ajali ambayo alipata yeye na mama yake, na ndio maana nikaamua kumwambia kuwa mama yake amesafiri. Esther baada ya kusikia hivyo akabaki na shangaa na akawa anamwonea huruma sana Susan kwa vitu vyote anavyopitia, na kisha akaamua kumuuliza, yaani umemdanganya mwanao kuwa mama yake amesafiri ndani ya miaka yote miwili hii? Anthony akasema ndiyo, inapaswa niweze kusema hivyo kwa sababu natumaini nikimwambia Susan kuwa mama yake amefariki inaweza kuwa ngumu sana kwake kuipokea hiyo jambo. Basi wakaamua kuagana pale. Siku moja Esther aliweza kwenda kwa Anthony ili kuweza kumuona Susan. Wakawa wanapata chakula pale, kupiga stori kidogo, kisha wakaenda kuangalia movie mpaka mida ya usiku hivi. Esther akaamua kumpeleka Susan chumbani kwake kwa sababu akawa amelala pale. Ila alipofika chumbani, alivyomlaza Susan akawa anataka kuondoka, Susan akamshika mkono akamwambia, baki na mimi nibembeleze mpaka nilale, kwa sababu hapo zamani mama yangu alikuwa ananibembeleza. Esther akawa hawezi kupinga pale, akaamua kupanda kitandani na kumbembeleza, na baada ya kumaliza akashuka chini akamwambia Anthony kuwa mwanao ameshalala sasa, kwa hiyo natakiwa niweze kurudi nyumbani. Kesho yake tunamwona therapist wake Susan amefika nyumbani, ila Susan akawa hana furaha na kumwambia kuwa anataka kuweza kumuona mama yake. Therapist alishangaa baada ya kusikia Susan kuwa jana ameonana na mama yake. Mara akaja Anthony pale na kuamua kumuuliza kwa kile ambacho amesikia kwa Susan, na Anthony akamwambia kuwa ni kweli jana aliweza kuja mwanamke ambaye anafanana sana na mama yake Susan. Therapist baada ya kusikia hivyo alikasirika sana, maana alikuwa anaona kabisa kwa kazi yake inaenda kuwa ngumu kwa sababu ashirikishwi kwa vitu vyovyote ambavyo Susan anafanyiwa. Sasa baada ya siku kupita, tunaona ni siku ya birthday ya Susan, na siku hiyo Bora aliweza kufika ambaye ni therapist wa Susan, lakini pia Esther alikuwepo pale katika hiyo birthday. Wakawa wanafurahia pale kwa vitu vyote, maana wanacheza mziki, wanakata keki, yani furaha tu. Baadaye tunamwona Bora yupo na Esther, na Bora akaanza kumwambia kuwa kwa nini unapenda kumtesa huyu mtoto na wakati wewe sio mama yake. Esther akasema kuwa anafanya hivi kwa ajili ya kumpa furaha tu Susan na sio kitu chengine. Basi wakaishia kutupiana maneno pale na Bora akaamua kuondoka pale. Ile Esther yale maneno yakawa ngumu kumeza kwake, na baada ya Anthony alivyokuja akaamua kumwambia kila kitu ambacho Bora aliweza kumwambia, na kisha akamwambia kwa yani mchumba wako ananiambia mimi naingilia familia yako. Anthony akabaki anashangaa, nani umemuita mchumba wangu? Esther akasema si yule Bora. Anthony akamwambia kwa Bora yule ni therapist tu wa mwanangu kwa ajili ya kumfanyia counseling ili aweze kuwa sawa na wala sio mchumba wangu. Basi Esther akaamua kuondoka pale. Sasa siku zikawa zinapita sana. Siku moja tunamuona Esther yupo kwenye gari na Susan, wakawa wanaenda sehemu moja ya matembezi. Mara ghafla Susan akapiga kelele sana mule ndani ya gari na kuzimia pale. Na alivyofika nyumbani Susan akamwambia baba yake kuwa anakumbuka kila kitu, kuwa aliweza kupata ajali na mama yake na mama yake pia aliweza kufariki hiyo siku. Huku naye Esther akampigia simu Anthony na kuweza kumuuliza kuwa anaendeleaje Susan, na Anthony akamwambia kuwa Susan kashakumbuka kila kitu, kuwa mama yake amefariki, kwa hiyo hatakiwi kuwa na shida tena, kwa vitu vyote vitaenda vizuri sasa. Sasa siku moja Esther akawa nyumbani pamoja na mchumba wake, mara wakaweza kusikia hodi pale. Walivyoenda kufungua mlango wakamwona Anthony akiwa na Susan, na akawakaribisha ndani pale na akaamua kupata lunch kwa pamoja. Huku naye Anthony akaweza kuomba msamaha kwa vitu vyote ambavyo vilivyokuwa vinatokea, lakini pia Susan na yeye aliweza kumwomba msamaha Esther kwa vitu vyote ambavyo alikuwa anamfanyia, kuamini kwa yeye ni mama yake. Na mpaka kufikia hapa, niambie umeonaje huu mzigo wa Between Two Hearts? Na kama huja subscribe basi hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata notification ya movie zetu nyingine. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine. Mimi ni KPL zeelaminyoosho na hii ni Kachiri Swahili Movie. Tukutane katika movie ijayo.